Ya KITAYOSCE FC Tabora United imetambulisha wachezaji wanne wa ndani, yaani wazawa, ili kuendelea kuongeza nguvu zaidi katika kikosi chao cha msimu huu wa 2023-2024. Wachezaji hao wakiwa ni Innocent Joseph Malia kutoka Stand United, Omari Mponda ambaye ni mshambuliaji namba 10 kutoka Kagera Sugar, mlinda mlango Mahmud Othmani Amiri pamoja na Daudi Rashidi Milandu kutoka Geita Gold. Akizungumza na Nia TV, msemaji wa klabu hiyo Pendo Lema amesema kuwa usajili huo ni mwendelezo wa klabu hiyo katika kuboresha kikosi kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa.
Kama mnavyoona tayari tumeshasajili wanandinga wetu hawa. Huu ni mwendelezo wa usajili zetu. Kama mnakumbuka, dirisha litafungwa Agosti 31 mwezi huu ama mwaka huu. Kwa hiyo ni mwendelezo na sisi tumejipanga vizuri. Kama mnavyojua, tunaenda kupambana na timu ya Singida. Singida ni timu kubwa. Singida wamesajili wachezaji wakubwa, wana mwalimu mwenye uzoefu mkubwa wa soka la Tanzania. Kwa hiyo na sisi tumesajili vizuri, kwa hiyo tunaenda tukiwa na malengo makubwa sana katika mchezo huo. Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri sana. Nawaambia tu wana Tabora United, wana Mboka Manyema kwamba sisi ndo tunaenda kuanza ligi rasmi. Wasiwe na hofu, timu yao iko vizuri, wachezaji wana morali kubwa, wana morali kubwa sana kuelekea mchezo huo dhidi ya Singida Big Star. Nawaambie tu kwamba wasiwe na hofu, watuombee tu dua kuelekea mchezo huo ili tuweze kufanya vizuri.
Kwa upande wake, meneja wa klabu hiyo Rashid Jadi amesema kuwa usajili waliofanya unaenda kuziba mapengo yaliyopo katika kikosi chao, huku mchezaji mpya aliyesajiliwa kutoka Stand United Innocent Joseph akiwaahidi mashabiki wa Tabora United wategemee mazuri kutoka kwake.
Kwa majina anaitwa Rashid Ali, team manager Kitayosa ambao ni Tabora United kwa sasa hivi. Kama mlivyoona tulichokifanya hapa, tumeenda kuziba mapengo ambao yalikuwepo kwenye masuala yetu ya usajili na bado tunaendelea. Leo sio mwisho, hapana, kwa sababu bado imebaki kama siku kadhaa hivi tu tufunge dirisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wengine tutawatambulisha ndani ya hizi siku mbili, aidha tena jioni. Umeona, ndio maana tumetambulisha wachezaji wetu wa kibongo wazawa wenye uzoefu na ligi kuu, kwa wamekuja kuchangia mchango wao kwenye klabu yetu ya Tabora United.
Pengine maingizo ambayo mmeingiza sasa hivi wametoka timu zipi?
Kama Omari katoka Mtwara, na Daudi katoka Geita, alafu nina Innocent striker wangu ametoka Gwambina.
Unamuumiza.
Kwa usajili huu ambao mmeweza kufanya, mnatazamia nini sasa katika kikosi chenu?
Yani hapo sisi tuna focus na ligi kuu na hizo mechi zilizokuwa mbele yetu. Kwa mfano kama hii ya kesho kutwa hii ndio tunajiconcentrate sana kwa ajili ya kufanya jambo nzuri ili ipate kufurahisha wanatabora pia na mashabiki wetu ambao ni wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Innocent Joseph Malia, mchezaji wa Tabora United.
Tunaona umepewa mkataba mpya, tutegemee nini kutoka kwa Kitayosa?
Kiukweli mtegemee mazuri tu. Sisi ligi ndo tunaenda kuanza kwenye mechi ijayo hapo hivi. Kikubwa tutapambana kwenye kwa nafasi yangu kama mchezaji, wajibu wangu nitatimiza kama mchezaji, kwa hiyo nitapambana kuhakikisha kuiletea manufaa timu yangu pamoja na mimi mwenyewe. Nafurahia kuitumikia Tabora United na mimi nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha naileta timu yangu juu.
Tabora United itashuka dimbani Agosti 31 kuwakabili Singida Fountain Gate katika dimba la Liti mkoani Singida. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare Nia 24 TV. Jina langu ni mwanamichezo wako Angel Mbise.